Anganile, Anganile, Anganile. Hoi! Oh, wow. Umeziacha na nani nguruwe zangu? Zilikuwa na mimba. Si nilikwambia dada, nguruwe zina mimba. Nimemwacha awe anaangalia analisha nguruwe. Unataka vitoto vife? Kilichokuleta we huku mjini ni nini? We ni aibu ya familia. Maana hii tabia ya kuzurura kwenye nyumba za watu mbona imekushikilia sana mjomba?
Mjomba, ninaona nakusikiliza tu muda mrefu. Sasa wewe hapa shida yako ni nini? Harusi ni kesho kutwa tu. Wewe ulikuwa unataka nije lini mjomba? Au unaanza kunioji mimi mambo ya nguruwe? Mimi nilisomea mambo ya mifugo. Nguruwe zako nimemwachia Mwaipopo, utajua wewe kitakachotokea. Mimi nipo hapa. Muoaji amefurahi kuniona. Eti kaka Diba, kuna jambo lolote na kuhamisha mimi kuwahi kufika? Umeona? Tano hiyo amenipa muoaji.
Mnapeana high five za nini? Za nini?
Upendo.
Ha, mnanikashifu.
Ah, mjomba.
Ngani Rosa. Ukamwachia Mwaipopo nguruwe zangu mimi? Unajua nilivyozipata? Niliuza shamba la mama.
Mjomba.
La bondeni Masebe niliuza nikanunua nguruwe. Unamwachia Mwaipopo ni ndugu yetu. Toka hapa wewe. Wewe usinipande kichwani mimi.
Mjomba.
Anganile wewe mjomba nini?
Msikilize muoaji.
Umempa tano za nini muoaji? Mimi ndio mwamuzi. Tano za nini?
Wewe si mimi nimekuja mwanzo, tupange utaratibu, nani aje nani asije, watu wote waje, ndo kaanza kuja mjomba.
Kwenye hii kwenye mjomba.
Mimi nimesema hapa sasa hivi, nani aje mjomba, nani asije.
Mjomba kwenye hilo uliona mbali, tusamehe. Tutaselekti wa kwenda, lakini huyu hapana. Nganile Rosa. Kwanza hapa Dar es Salaam maisha ni magumu sana wewe. Yani utakage kuja kwenye harusi za watu ambazo hujaalikwa, hujaja na mchango, hujabeba hata kiroba cha mchele kwamba tutakulaga maboksi kwenye harusi. Halafu nasema nguruwe zangu umemwacha Mwaipopo. Nguruwe zangu mimi ukamwachia Mwaipopo. Ngani Rosa na mwake mambo. Nguruwe zangu dada, nimeuza shamba la mama kumisi kumasebe kula. Ndio nimeenda kununua nguruwe zina mimba, unamwachia Mwaipopo. Na unajua Mwaipopo ni mchawi, akiziroga zife. Ha, hata hivyo hapa maisha Dar es Salaam ni magumu. Sione hivi watu wanalalia maji ya viroba. Dada huyu hapa shangazi yako sio mwepesi tu wa kunena, ana kinywa kizito, lakini moyoni anavuja damu kwamba atakuleaje mtu mzima na ndevu na weusi wako huo, umekuja hapa hujabeba chochote, umekuja tu yani sijui ulichokalili ni tenzi za rohoni. Bwana Mungu nashangaa kabisa, sijui ni vitu gani haya.
Kweli sasa mjomba unashtuka nini? Maji na maana yanafuata mkondo. Hii ni damu iko upande wenu. Hizi tabia za kuja mwa watu. Wewe ulivyokuwa unakuja Dar es Salaam uliniaga mimi unarudi lini? Kwa ulitaka mimi nibaki niangalie nguruwe mpaka zizae ndio nije hapa. Na mimi nimekuja tule mema ya nchi.
He, ni nani baba wa familia? Baba yako alikufa, ni nani baba wa familia? Toka hapa, kaa kimya tena, usiendelee kusema. Wengu swilile, nimekulea tangu babako amekufa. Leo nataka kusema sijui mimi maji, maji, mimi na akili kama zako. Ha, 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 Anganile. Mimi thinking capacity iko high. Unaniweka level zenu mimi. Mi we nikikutazama hivi, sioni tofauti yako na Chichi. Ye faida hamnaga.
Mjomba nilikaa kimya wakati naongea. Kunifananisha mimi na Chichi ndio sitaki. Bora unifananishe na kina Mwasampeta tukuyu kule. Ukanifananisha na Chichi huyu mimi, huyu wa nywele huyu, wa nywele huyu kwa kuso. Mtu wa vyakula ndio ukanifananisha na mimi. Mbona unanichukulia hizi? Umesogea wewe.
Unaona Chichi.
Wewe unanifananisha mimi na huyu Chichi. Niambia mimi, usiniangalie kikatili wewe, mimi ni kaka yako na niangalieje kikaksi hivyo. Mimi mwenyewe ni jeuri mimi. Uliza Mbeya kule.
Uaneni wanangu.
Usinisogelee wewe. Kama unaanzisha vurugu, anzisha vurugu hapa. Si muoaji yupo hapa. Yupo kaka Diba hapa, yupo na anzisha rusha ngumi wewe. Nikufundishe sisi tulikuwa tunafanyia.
Uaneni wanangu.
Sogea, niguse, si unaona hivi?